By the way bwana, bado tupo kwenye changamoto ya kile ambacho kinachoendelea hapo Kariakoo. Tunajua kwamba ni pigo kubwa kwa wanafamilia, ndugu jamaa, lakini pia marafiki, lakini pia kwa Watanzania wote. Kwa tukio kama hili limekuwa ni pigo kubwa sana, kwani ni matukio ambayo hayajawahi kutokea kwa takriban miaka kadhaa hivi. Yaani tumekuwa kwenye hali nzuri kwa muda mrefu, ingawa hili tukio lilishawahi kutokeaga miaka ya nyuma, lakini kwa hivi karibuni takriban miaka kama 8-9 halijawahi kutokea. So bana, Upendo Nkone ameweza kutoa ya moyoni kuhusiana na kile ambacho kinachoendelea hapo Kariakoo, lakini pia na hilo janga. So ye mwenyewe amesema kwamba Mungu usinyamaze baba, wewe huchoki, haulali wala hausinzi. Mungu wa Israeli, tunaomba faraja kwa waliopoteza ndugu zao Kariakoo. Pia twakuomba waangazie nuru yote wote ambao bado wamekwama kutoka, ponya majeruhi wote baba. Maombi ya mwimbaji Upendo Nkone. So hapo Upendo Nkone bana anamuomba Mwenyezi Mungu aweze kutuepusha na hili jambo, lakini pia anawatia faraja ndugu jamaa na marafiki walopoteza ndugu zao hapo Kariakoo, lakini pia anawatia moyo wale ambao bado wamekwama na imekuwa ni ngumu kutoka. Kwa hiyo bana Upendo Nkone ameamua kusema hivyo kwamba ujue bana, Upendo Nkone alishawahi kusema kipindi cha hivi karibuni kwamba miezi hii ya 12, 11, 12 kuelekea mwisho wa mwaka imekuwa ni miezi ambayo tulie sana kwenye maombi, tumuombe sana Mungu, kwani matukio ni mengi, ajali ni nyingi na vifo ni vingi. Hiyo ilitoka kwake Upendo Nkone baada ya kuwa na ajali nyingi sana hapo kipindi cha nyuma. Kwa hiyo akaamua kuja na kuongea mambo mazito sana. Alisema hakuna kipindi ambacho inabidi tuwe karibu na Mungu, lakini pia tuwe karibu na maombi kama kipindi cha mwisho wa mwaka, kwani wengi huaga wana timiza kile ambacho waliagizwa. Ujue si kila mtu anatafuta riziki kwa halali, tuelewane hapo. Kuna watu ambao wao wanatumia damu kwa ajili ya biashara zao kusonga. Kwa bana hilo alizungumza Upendo Nkone, na siku chache baadaye ikaja ikatokea ajali na ikaua wanakwaya watano. Kama utakumbuka, Upendo Nkone alizungumza before kwamba inabidi tuwe makini, mambo ni mengi sana, matukio ni mengi sana sana sana. So bana, kuhusu Kariakoo bado watu wapo chini kule wamekwama, joto ni kali, hewa hakuna, ingawa serikali imefanya juhudi za hapa na pale kwa ajili ya kuweza kuweka mitungi ya oxygen kwa ajili ya kuweza kuwawekea watu oxygen kidogo, kwa sababu kule chini kuna joto, lakini pia lile vumbi la maudongo yale. Kama tunavyojua bwana, binadamu sisi bila hewa hakuna maisha. Kwa hiyo wale ndugu zetu ambao wako huko chini, kuna wale ambao tayari wametuma jumbe mbalimbali za SMS kwa ndugu zao kwamba hewa ndo changamoto kubwa sana, yani wanakosa hewa, joto ni kali. Na hili tukio limetokea Jumamosi saa 3 asubuhi, lakini mpaka muda huu kuna watu bado wako chini. So bana, ukiachana na hewa, jambo lingine ambalo linaumiza kichwa sana ni kuhusiana na tumbo. Jamani, tumbo likikosa chakula tunajua shida yake, na kama unavyojua pale hakuna chakula cha aina yoyote ambacho anachokipata. Kwa hiyo wanavumilia vitu vingi sana, hakuna chakula, hakuna maji, joto ni kali. Kwa hiyo kwa wale ambao bado ndugu zao hawajawapata, wao bado hawajakata tamaa, kwa sababu kuna watu ambao wanazungumza na ndugu zao bado wana, jamani, ongezeni juhudi, sisi huku hali ni tete. Kuna mwingine akasema kwamba wao wako chini kabisa na wapo 10. Wengine wanaendelea kuwasii ndugu zao, kama likitokea la kutokea basi wajue jinsi gani wanaweza kuishi na watoto zao. Kwa hiyo bana, mambo ni mengi. Kuna SMS ambayo ilionekana ya mtu mmoja akiwa anamwambia kwamba mkewe ama mtu wake ni mjamzito, mtoto amlee vizuri pindipo atakapozaliwa. So bana, ni situation kubwa sana ambayo imetokea kwenye taifa la Tanzania. So bana, drop comment hapo chini, tunaungana na Upendo Nkone, utakomentisha kinoma noma kama utaacha comment yako ya faraja kwa watu ambao wamepatwa na majanga hapo Kariakoo, lakini kwa wale ndugu ambao pia wamewapoteza ndugu zao. Sasa hivi zoezi linaloendelea ni kuaga miili kwenye hospitali ya Amana, na hilo zoezi linaendeshwa na Waziri Mkuu Dr. Kassim Majaliwa. Bye bye.